Ya watoa huduma za mafuta na gesi ATOGs imesema itashiriki kikamilifu katika ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Hoima, Uganda hadi bandari ya Tanga kwa kutoa huduma mbalimbali zinazohitajika katika ujenzi huo. Akizungumza jijini Dar es Salaam, makamu mwenyekiti wa jumuiya hiyo Abdul Samad Abdul Karim amesema ujenzi wa bomba hilo ambao utazinduliwa baadaye wiki hii umetoa fursa kwa wafanyabiashara wa Tanzania kushiriki katika ujenzi wake kwa kutoa huduma za kiufundi na zisizo za kiufundi. Kwa upande wake, naibu katibu mkuu Wizara ya Nishati na Madini Dr. Juliana Pallangyo na mkurugenzi mtendaji wa TPSF Godfrey Simbeye wamewahimiza watakaopewa zabuni kufanya kazi kwa umahiri na kuzingatia maadili.
ATOGs inaihakikishia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba watoa huduma walioko Tanzania wameonesha uwezo na tayari wa kutoa huduma nyingi za kitaalamu na nyinginezo zilizopo katika mnyororo wa ongezeko la thamani zitakazohitajika katika mradi huu.
Tunawashauri wa Tanzania wachangamkie fursa hii ili baadaye tusije tukakutwa tumebaki nyuma na kuanza kulalamika, kitendo ambacho serikali haitakuwa na furaha juu yake.
Twendeni tukafanye kazi kwa umahiri mkubwa, tufanye kwa utaalamu mkubwa na tufanye kwa maadili, tuzingatie maadili. Mheshimiwa Rais Magufuli amewahi kuniambia mimi kwamba wewe wafanyabiashara wako wengi hawana maadili, hebu waambie wawe na maadili. Ninaomba wale ambao watapata tenda hizi wawe na maadili, wafanye kazi ili tulete heshima ya nchi yetu.
Naam.